Jamani, nianze kwa kutoa pole kwa wananchi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa mvua ambazo tumezipata takriban kwa siku 3 mfululizo. Taarifa nilizonazo, wako watu wamelazimika kuhama makazi, lakini pia wako watu vitu vyao vimeharibika na wengine kupata madhara hata ya kuta zao kudondoka. Lakini zaidi tumepoteza watu wawili kwa taarifa ya kamanda wetu Mambo Sasa, jambo ambalo naomba kutoa pole kwa familia, ndugu na jamaa kwa msiba wa hawa ndugu zetu wawili ambao kwa namna moja au nyingine tumewapoteza kutokana na mvua zilizokuwa zinanyesha ndani ya mkoa wetu au zinazoendelea kunyesha kwenye mkoa wetu. Hali ya baadhi ya barabara kwa kweli sio nzuri. Ziko baadhi ya barabara zilizo chini ya TARURA zimeharibika katika maeneo mbalimbali ikiwemo wilaya Ilala, Temeke, Kigamboni, Kinondoni na pamoja na eneo la Ubungo. Na baadhi ya madaraja yakiwemo kama Kilongoni A na Kilongoni B ni miongoni mwa madaraja ambayo yameharibika kwa kiasi kikubwa. Lakini kama tunavyofahamu, barabara yetu kubwa ambayo ndio ina jukumu la kuingiza magari mengi zaidi ya Morogoro Road na eneo hili la Jangwani ni moja ya maeneo yaliyoathirika vikubwa na kusababisha jana watu kushindwa kwenda kwenye shughuli zao na wengine kuharibikiwa na magari. Kwa ujumla, naomba kutoa pole kwa ndugu zetu waliopotea, lakini pole kwa walioharibikiwa magari yao na vifaa vyao na walioshindwa kufanya shughuli zao za kiuchumi kutokana na mvua. Kwa upande wa serikali tunaendelea kushughulika, na kama unavyofahamu ya kwamba watu wamekesha hapa usiku kucha, na ndio maana leo magari yameweza kupita kwenye eneo la Jangwani na kuelekea mjini kwa shughuli za kama tunavyoziona. Lakini jambo la pili, tunaendelea kukarabati mito na kuhakikisha kwamba maji yaliyoleta mchanga pamoja na uchafu tunayapunguza kadri iwezekanavyo, ili mvua zitakavyoendelea kunyesha maji yapate kupita na madhara yasitokee makubwa zaidi. Kilichotokea jana mlichokiona hapa Jangwani ni nafuu, kwa sababu kazi kubwa ishakwisha kufanya. Light kama uchafu ungelikuwa mwingi kwa kiwango kile cha zamani, nafikiri hali ya jana ingekuwa ni mbaya zaidi. La tatu na la nne, tunao ugonjwa Kiswahili fasaha tumekitengeneza ambao sio rasmi, tunaita dengue. Ugonjwa huu wa dengue ni hatari sana, na moja ya sababu ya wadudu hawa au mbu hawa kuzaliana ni mazingira haya ya maji, mazingira ya misitu, mazingira ya nyasi na mazingira hata ya maji salama yaliyotwama kwenye maeneo ya makazi yetu. Kwa hata wale ambao wamejenga majumba yao mazuri, wameweka mageti makubwa, lakini mbele ya nyumba yake kuna dimbwi, wajiandae kupata dengue kama hawatachukua hatua za tahadhari. Kwa niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, moja, ni vyema unapojisikia una dalili yoyote ile ya homa, nenda kapime. Dalili yoyote ile ya ugonjwa wa homa au malaria, usinywe dawa mpaka umepata kipimo. Lakini la pili ni wasii tufanye kazi ya kusafisha maeneo yetu pamoja na kuua mazalia ya mbu ili kuhakikisha kwamba mbu hawa hawaongezi tatizo tena la kupoteza ndugu zetu, hasa kwenye kipindi hiki cha mvua. Niwaombe na niwaombe tena, ni muhimu sana kuchukua hizi hatua haraka sana, kwa sababu ugonjwa huu unawapoteza watu na mpaka sasa hivi kuna watu tayari wameshakufa kwa sababu ya huu ugonjwa. Leo hii tunaona maji haya yanayopita barabarani na sehemu zingine, si tu kwamba ni maji ya mvua. Kwa utamaduni wa watu wetu wamezibua na mitaro yao au na chemba zao na kupelekea kuwa na maji taka kuingia kwenye barabara, jambo ambalo ni hatari kwa magonjwa. Nazo taarifa, kuna baadhi ya ndugu zetu wameamua kurudi kwenye nyumba zao kwa kuona maji yamekauka, lakini yale maji wanaopigia deki ndio hayo hayo maji yaliyochanganyikana na vinyesi yaliyofunguliwa kutoka kwenye chemba, ambayo yana madhara makubwa zaidi ya kupata mlipuko wa magonjwa pamoja na kipindupindu. Ni wasihi tu wale tuliotoka kwenye maeneo tungesubiri kidogo hali ikakaa shwari, na watabiri wa hali ya hewa kupitia wataalamu wetu akatupa hali ya hewa ikoje, ili tukirudi angalau turudi sehemu ambayo ni salama zaidi. Lakini kikubwa tujihadhari na magonjwa ya mlipuko ikiwemo pamoja na kipindupindu. Hapa nimesema magonjwa mawili makubwa, dengue pamoja na kipindupindu. Haya ni magonjwa hatari sana, na yote kwa mazingira yetu haya ya mvua ni rahisi wananchi wetu kuyapata. Kwa hiyo ni vyema tukachukua tahadhari mapema kadri iwezekanavyo. Lakini niendelee kuwasihi tu, Ya kwamba watu wote walioko kwenye maeneo hatarishi kwa hali inavyoendelea ni vyema kuchukua tahadhari mapema. Na tunafahamu pia wanafunzi waombe ya kwamba kuna baadhi ya shule vyoo vimetitia. Kwa hiyo ni vyema tukatumia wataalamu walioko shuleni na kusikiliza walimu maelekezo watakayotupatia ili watoto hawa msiweze kupata madhara. Kwa hiyo unapotaka kwenda chooni, hakikisha shule husika mwalimu mkuu amekagua mazingira yake ili watoto wanapokwenda kutumia vyoo wasiende kwenye vyoo ambavyo tayari vimeshaingia kwenye mpasuko au mtikisiko na hatimaye wakazama tukapoteza maisha. Hapa nilipo nina taarifa za baadhi ya watu ambao tayari wameshakumbana hizo changamoto. Kwa hiyo ningewasihi wanafunzi wote walioko kwenye shule zote wawe makini na kubwa kuliko wasubiri maelekezo ya walimu wao na wakuu wao wa shule ili wasije wakaingia kwenye madhara. Mwisho niwaombe ndugu zangu, tuwe makini pia kwenye nyumba zetu. Nyumba yote yenye ufa lazima uwe makini nao. Sio ukajikuta baada ya kumongelea habari ya mvua kuna mtu tena kadondokewa na ukuta. Kwa hiyo ni vyema pia tukachukua tahadhari ya kuhakikisha kwamba tunajilinda na madhara yote yale yanaweza kutokana na mvua. Zaidi ya yote, ninaomba Mungu atupe subira, atupe nguvu, na naelekeza ndugu zetu wa TARURA pamoja na TANROADS na DMDP kuunganisha timu moja kutengeneza barabara zilizoathirika na kuharibika kwa kipindi hiki ili wananchi waweze kupita na kuendelea na shughuli zao za kiuchumi kama kawaida.